Watuambie mbona wanampiga msichana yangu na hata mahari hawajalipa. Lazima wakuje tujadiliane, tujue mwelekeo. Otherwise siwezi kubali virahisi arudi huko.
Leo wanangu nguvu, wanangu mbali wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana by the way, mnazidi kukuja na maoni mengi sana because sasa hivi sitaki kuzungumzia mambo ya support because support haisaidii kwa sasa hivi by the way, that's very true. Kitu ambacho tunahitaji ni ukweli ujulikane. Mambo ya support. The only thing naona pale mna comment mnasema oh, iko hivi iko na vile, ni kitu ambacho kwa kweli kinanifurahisha zaidi. Ni vizuri useme kilicho moyoni mwako because unajua it's a good thing. Na leo mkiniangalia hapa management imenipa tena ruhusa kabisa because mimi mwenyewe kweli niliwasumbua from the word go, na ndio hivyo bado wanazidi kunipa nafasi na I'm really happy because wananiaminia zaidi. Ni kitu ambacho kwa kweli I don't take it for granted. Na nilijaribu kutafuta Levyne na Levyne mwenyewe ndio hivyo, sijui mbona anakuwa kama ndio hivyo atakitaki kuja. It's fine but anyways, lakini vizuri zaidi tuweze kupiga story na mamake Levyne na babake hapa na pia Trish mwenyewe because pia the only thing we want ni ukweli ujulikane. This is the first time babake na mamake mamake Levyne na babake Trish wanaweza kukutana. Ni kitu ambacho kwa kweli I don't know what will happen, but the best thing is I really hope for the best. Baba, mambo?
Mzuri sana.
Oh, samahani kidogo, mambo I sound vizuri. Shikamoo baba.
Marahaba, marahaba.
Asante. Trish, mambo?
Poa.
I can see today you are not naona leo wako na furaha kabisa.
Sijui hata niseme nini. Niko tu sawa.
Anyways, mam, mambo?
Mzuri, kwa mzuri.
Usalama? Mimi niko salama kabisa. Na by the way mam, nimeshukuru sana because umeitikia wito wangu because pia nimeongea na management na wanajua vile Levyne anapitia mambo mengi, na wao the best thing wanahitaji ni ule upendo wa familia uweze kuwepo. We mama, kwanza tuanzie hapa, una feel aje wakati ambapo mtoto wako na Trisha wako pamoja?
Mi sisikii vizuri, nasikia vibaya sana. Sijui shida ni nini, wanakosania nini. Sasa nimekuja tujue ukweli ni iko wapi.
Okay baba, unajua ni vizuri pia uweze kufungua kilicho moyoni mwako because una ruhusa hiyo ya kuzungumza kile kilicho moyoni mwako. Unahisi kuwa hii ndio familia sahihi ya mtoto wako kuwa?
Kwa kusema kweli sioni ni hiyo ni familia njema kwa sababu wanapigwa, anafukuzwa. Sasa amefukuzwa kivipi? Mimi ningetaka tupate living, watuambie mbona wanampiga msichana yangu na hata mahari hawajalipa. Lazima wakuje tujadiliane, tujue mwelekeo. Otherwise siwezi kubali virahisi arudi huko. Juu nimekasirishwa sana hicho kitendo cha kumchapa na hiyo mambo anatusiwa tusiwa kila saa. Na hata bado mi sitaki akae hapa, ningependa akae na pahali ameolewa, lakini kama ni mateso mingi sipendelei kabisa. Lakini cha muhimu ni tupatane na Levyne, tukae na wazazi, tujadiliane.
Okay baba, unajua ni vizuri muweze kwanza kujadiliana na mama because pia I wish kwanza ingekuwa ni uwezo tungebaki mimi na wewe tuweze tuongelee story because pia okay, Trish inamuhusu, lakini I really feel like it's good tuweze tungeongea mimi na mama, lakini pia sawa because yeye mwenyewe umekuja kuwa naye na it's a good thing. Mama anasema, baba anasema kuwa anahisi kuwa hii si familia sahihi ya mtoto wake kuwa.
Kwa nini? Anasema ati mtoto wake anachapwa. Msichana wake anaweza chapwa bure? Si mtu anachapwa akiwa na makosa. Aliulizia msichana wake alichapiwa na Levyne nini? Hata sisi tuko kwa ndoa, lakini ukiwa na makosa lazima uitikie. Anafaa aulizie msichana wake alifanya nini ndio Levyne akamchapa. Na sionangi Levyne akichapa mtu ovyo mimi. Ni mtoto wangu namjua vizuri sana. Levyne achapangi mtu ovyo. Kwa hivyo anafaa amuulize msichana wake alifanya nini ndio akachapwa.
Sasa kuchapwa kwa msichana, whether alifanya nini ama hakufanya nini, wakati alipofanya hicho kitendo, hata kama si cha haki ama nini, ripoti ingekuja, wangekuja walalamike, waseme msichana wenu hana adabu ama hana nini, tutatue kama wazee. Lakini mambo ya kuchapana imeishiwa na wakati. Mimi singependa hata akifanya nini, hata afadhali umwambie aende kwao bila kuchapa, mpatie nauli ama kama akona yake Achukue nauli yake akuje. Siku ile tutamrudisha, tutakaa chini kama wazee.
Lakini baba, nikuulize pia, mbona ukaruhusu yeye mwenyewe akuje nyumbani na mtoto? Unajua ana familia na bado Levyne anapenda mtoto wake. Unajua huoni kama ni kitu kibaya yeye mwenyewe kutoroka na mtoto kwenda kwake nyumbani? Do you think it's the right thing?
Unajua alishindwa kudhibiti mateso. Hawezi kaa ukiteswa na uko na kwenu. Sasa afadhali akae hapa hata na mtoto mimi mkubali, lakini siwezi kubali akae huko akiteswa. Sasa kama ule atajirekebisha na amue aape hata wae mchapa tena, anaweza rudi. Lakini kwanza hiyo ni kesi, lazima wazee wakae chini, wajue sababu na the way forward. Otherwise hivyo hivyo itakuwa ngumu.
Okay, Trish. Mtoto anaendeleaje kwanza, Trish?
Ako poa.
Na mbona unasukuma mtoto mbali na babake? Si kwa ubaya.
Sijamsukuma mbali mimi. Sijamsukuma mbali yeyote. Si nilisema kama nitaka kuona mtoto amuone but asimchukue. Hivyo tu. Ndio nilimwambia.
Okay mama, so what's the plan, mama? Una plan labda wewe kuchukua mtoto angalau Levyne amwone?
Yeye mbona anaamini Sky? Mbona anaamini stori za watu? Yes, anaamini watu. Yeye hakuna, yes anasema yeye aliamini hadi anasema eti mtoto si wake mpaka DNA ifanyike. Yeye ana mbona anaamini Sky? Hata mama si anajua Sky, si alikuwa anasema anataka kummeet.
Sasa mimi naweza sema Trish nilijaribu kumkataza asiende. Lakini ni vile ako na kichwa ngumu, alijifanya na akaenda. Sasa vile alienda, yeye ndiye ataona vile atafanya. Unajua mimi nimechoka na mambo yao. Yeye ndiye ataona vile atafanya juu nilimjaribu kumkataza nikamnyang'anya mpaka mtoto, akarudi kwa nyumba tena akatoka wakati si yuko. Sasa tutafanya aje? Atuambie vile anataka.
Sasa yeye, unajua yeye mama anasema Levyne ni mzuri, sijui apiganangi bure. Unajua ni venye sijaienda nika complain ama kuna stories zingine sijai kaa chini nikasema. Juu ya nini? Si kila kitu nafeel uambie wazazi. Si kila hata usijue ukifanyiwa nini ndio ukisema sema hapana. Hii ndio the first time nimeambiana. Sijaiambia mtu. Hata anything itokee huwezi anza kusema sema hapana. Unanyamazianga but sasa ukifika mwisho unaona tu acha tu useme. Sijaiambia mama Levyne alinipiga ama nini. Mama alijionia huko, sijai kuja nikamwambia hiyo siku hivyo. Nilimwambia tu Levyne alinigombanisha but alinipiga. Sijai sema. Hata vitu zingine bado anafanya sijai anza kumwambia. Lakini anafanya yeye but sijai.
Sasa mbona usiseme hizo vitu? Unajua ni vizuri pia. Unajua it's not good kusema eti kuna vitu ambavyo anafanya na wewe mwenyewe hujafunguka kutoka moyoni mwako ambao useme tu. Unajua ni vizuri kuna mama hapa, kuna baba, then ndo tuweze kuweza kufuatilia kwa uzuri, tuweze kujua ni vitu gani ambavyo labda anavifanya sio vizuri, si ndio baba?
Ndio, lazima akuje aseme, lakini aseme Levyne akiwa. Ndio tusikie pande yote ya story. Unajua sasa anaweza sema lake, Levyne akuje aseme, sasa tutaamini nini? Sasa lazima Levyne akuje na huyo akuje na wazazi tuwepo, ndio tutajua mwelekeo na tutajua jinsi ya kutatua. Lakini wale wakisikia pande moja, si tusikie pande moja, hatutajua mwelekeo ni upi.
Okay.
Sasa lazima mwishowe, lazima Levyne akuje, huyu aseme ile alifanyiwa, kwa sababu kutoroka lazima kuna kitu alifanyiwa. Haezi toka hivyo ati pahali kuna amani. Lazima kuwe na kitu, na tunataka aliseme kama Levyne yuko hapa. Hiyo itatatua at least maneno fulani fulani.
Mama, unajua wewe mwenyewe unasema of course baba anasema kuwa ni vizuri Levyne akuwe hapa. What's your take, ma'am?
Trish ndiye anafaa kusema kwanza alifanyiwa nini ndio niite Levyne. Nikimuita atanisikia juu ni mtoto wangu. Aseme chenye alifanyiwa ndio Levyne akikuja tukimuuliza na yeye aseme shida iko wapi.
Mimi ningependa tu, najua acha nikwambie, haina haja najua naweza ongea kama hayuko, aseme nilikuwa hata at least akuwe hapa. Ndio nikimuuliza ulifanya hii kitu, aseme ndio ama hapana. So unaona, ni poa akiwa hapa, tukiwa na yeye hapa hivi. Unaona, at least niongee akiwa hapa. Juu kuliko sasa, okay, naweza ongea aitwe akose kukuja, unaona? Then baadaye nikuje kuambia niliongea vibaya, unaona? So unaona, at least akuwe hapa ndio niongee hiyo kitu.
Siwezi ongea kama hayuko.
Sasa unajua the funny thing is kuna time nimepigia Levyne, of course, by the funny thing is management kweli inaona kabisa Levyne anapitia changamoto mingi, akona stress na ndio hivyo hata nadhani sijui wamemuitia counseling because akona anaanza kuwa na some depression.
Kwa hivyo Lamu, you are trying to say Levyne anapitia vitu mimi sipitii ama what are you?
Okay, no. Mimi nimekuwa for now nimekuwa so close sana na management. Nimeona Levyne vile anavyo struggle, hata kama anafanya kazi yake, by the way, ni kujiforce tu anajiforce. Usione ana smile kwa kamera unafikiri it's fine. Of course hajaniambia yeye, but management imeniambia vitu ambavyo anapitia. It's not the same way he was because anapitia changamoto fulani. But I think it's
Ni alijitakia. Angeamini kazini yake mtu mgani yeye anaamini mambo tu ya kuambiwa. Ye mama si anajua
Mimi anaweza amini juu watu wenye wamemwambia ni wengi. Ingekuwa ni mmoja ni sawa, lakini huyu anamwambia, huyu anamwambia, si lazima aseme ni ukweli.
aliambiwa, acha nikwambie, aliambiwa na Vivian, huyo msichana aliambiwa na mara ya kwanza.
Watu wenye anamwambia ni wengi.
Vivian akakuja akatoa ukweli, but Levyne ni nani mwenye alikuja peke yake ni huyo kijana. Huyo mwenye anajiita Sky alikuja peke yake na akaanza kusema sijui eti mtoto ni wake sijui nini. Na nikimwambia story na DNA anatupeleka hivi.
Anyway, sasa unajua the problem is hata tukiongea bado kama Levyne hayuko, I think it's not a good idea, to be sincere, mom. Dad, I think you are nimefurahi sana because hakuna sija amjakasirika.
Nikiongea hata hiyo ni kama kumsengenya.
Yeah, for real.
Afadhali akue atoe part yake ya story, aseme hata kama alimpiga alimpigia nini, ama kama yeye ndio alimfukuza, tujue huyu alitoroka
It's
Mimi najua hawezi piga.
ama.
Okay, ni vizuri. I think it's good to okay, maana tukiongea sana itakuwa kama bado tunapoteza muda because I think ni vizuri akuwe hapa tuweze kuongea pamoja tusikie. Sijui kama simu yangu nimeichukua wapi ile nyingine niweze kumpigia because kuna time nimempigia, but I think it's good nipigie management. Nikishapigia management waweze kumwambia, I think atasikiza management zaidi because pia sometimes siwezi kuwa nampigia direct, haitakuwa vizuri. For now, let me just say bye bye till next time.